Neema yako. Kila tunapokutanika Mfalme, tunapenda kukuimbia na kukutukuza wewe. Maana ni nani anayestahili sifa za mioyo yetu kama si wewe? Maana ni nani anayestahili katika dunia yote kama si wewe? Pokea utukufu na heshima ni vya kwako. Tukubali na sisi tunaokufanyia ibada jioni ya leo, tunaungana na mamia, maelfu, mamilioni ya watakatifu ambao wanakutaja na kulitaja jina lako tena jioni ya leo. Utukubali sisi wa Mbezi Luis, uwakubali wenzetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao na kwa njia ya redio, uwakubali watakatifu mahali mahali walipokutanika kulitaja jina lako. Mungu mwema, ibada hii na ikapate kuwa na maana mbele zako na ikawe na kumbukumbu kwenye maisha ya mtu mmoja, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ulitume tena neno lako jioni ya leo, lipate kutuponya, lipate kutusaidia, lipate kututoa kwenye maangamizi. Tupewe hatua mpya, maana tumekutumaini wewe. Na katika mafungo haya ya siku 40, Mungu mwema, endelea kutujaza na nguvu zako, endelea kutuimarisha, Mtakatifu, endelea kutufanya tuyaweze mambo yote katika wewe unayetutia nguvu. Endelea kutuongeza na kutuzidisha wewe uliye mwaminifu na mtakatifu. Mwisho wa mambo yote, utukufu na heshima vikurudie wewe unayestahili, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Tumpe Yesu makofi ya ushindi. Amen. Niombe uchukue nafasi yako uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Tunamshukuru Mungu anayetutunza na kuendelea kutusaidia, na nikupongeze kwa kupata neema ya kuwepo tena jioni ya leo. Saidie tu kumkaribisha jirani yako kwa upendo, mwambie jirani, karibu tena katika uwepo wa Bwana. Mwambie hongera kwa kuwepo jioni ya leo. Mwambie Yesu akuhudumie na wewe. Haleluya. Watakatifu, haleluya. Watakatifu wa Bwana, haleluya. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya ofisi ya usharika kwa kutupa tena kibali kutumika kwenye madhabahu hii. Niwashukuru watumishi wa Mungu tulioko kwenye madhabahu, wainjilisti, Mungu awabariki sana kwa neema hii mliopata. Lakini washarika mmoja mmoja, Mungu awabariki sana kwa kupata kibali tena kuendelea na maombi haya. Tunaendelea na somo letu jioni ya leo. Na leo nataka tujifunze kwa utulivu sana, na siku ya kesho tutakuwa na muda wa maombi angalau ya muda mrefu kidogo. Kwa kesho tutajifunza, lakini tutapata muda wa maombi. Tutaendelea leo kujifunza na tunaangalia namna maombi yanavyoweza kukurudisha kwenye asili yako, lakini tuko kwenye kipengele cha pili cha somo kinachosema mambo yanayoweza kukutoa kwenye asili yako. Tunayatazama mambo yanayoweza kukutoa kwenye asili yako, na tuko kwenye jambo la tatu ambalo ndilo natamani tulichambue kwa upana jioni hii ya leo. Na jambo la kwanza katika mambo yanaweza kukutoa kwenye asili yako nilisema ni dhambi, lakini jambo la pili nilisema ni hofu, na jambo la tatu ambalo tumeanza jana tulisema ni tumbo la mama, kwenye mabano asili ya kuzaliwa. Jambo la tatu katika yale mambo yanayoweza kukutoa kwenye asili yako au asili ya kuumbwa kwako ni tumbo la mama, kwenye mabano asili ya kuzaliwa kwako. Tulianza kuangalia kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 na wa 6. Mungu anapozungumza na Yeremia anamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Akamwambia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Lakini ule mstari wa 6 unaona Yeremia akigoma akisema, Bwana Mungu, mimi sijui kusema, maana mimi ni mtoto. Unaona akijitetea, anaambiwa kitu alichokibeba lakini anajitetea. Kwenye mstari huu nilikueleza ya kwamba Yeremia aliwekewa unabii wa mataifa tangu asili. Yaani tunaweza tukasema Wakati Mungu anampa ile mamlaka kwenye Mwanzo 1:26, ile mamlaka yake ilielekezwa kwenye ule unabii aliyoubeba. Nikakueleza, lakini aina ya tumbo lililombeba lisingeruhusu huo unabii uzaliwe. Ndio maana Mungu alipotaka kumsaidia alienda kumtakasa au kumtenga kabla hajatoka kwenye hilo tumbo. Kwa hiyo nikaeleza kuna watu wengi ambao mbingu zinaweza zikakuumba na kitu fulani, lakini unapofika tumboni mwa mama, kulingana na asili ya hiyo jamii uliopita, kulingana na asili ya hiyo familia ulikozaliwa, unaweza ukaacha kile cha Mungu tumboni mwa mama yako na ukatoka na kitu cha mababu zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuonyesha kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili habari ya yule ndugu ambaye alizaliwa kiwete. Maandiko yanazungumza yanasema, wakati akina Petro wanaenda mahali pa kusali, walikutana na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Hilo neno ndilo likufikirishe. Ukisikia Biblia inasema alikuwa kiwete tangu tumboni. Mungu alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake kabla hajaumbwa tumboni kuna mahali alikuwepo, na Mungu alimjua tangu hapo mahali, akamwekea unabii wa mataifa tangu hapo mahali, alafu akamleta kwenye tumbo, kwa sababu ili aje duniani lazima apitishwe tumboni, akamuumba kwenye tumbo. Ukija kwenye huu mfano wa Matendo ya Mitume, maana yake huyu ndugu kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake kuna mahali alikuwa. Kwenye hilo eneo aliloumbwa kwanza, huyu mtu hakuwa kiwete. Sijui kama unatafakari kama ninavyotafakari. Kama Biblia inasema alikuwa kiwete tangu tumboni, maana yake mahali alipoumbwa kabla hajaletwa tumboni hakuwa kiwete, ila alipofika kwenye tumbo la mama yake, kwenye ule mchakato wa kumtengenezea asili ya wazazi wake, akaambiwa kwenye hii familia huwa kuna viwete, kwenye hii familia huwa kuna sickle cell, kwenye hii familia huwa kuna kifafa, kwenye hii familia. Kwa kuna watu ambao mbinguni wametoka vizuri, ila wanapoingia kwenye matumbo ya mama zao wanaambiwa kwenye hii familia kuna kitu fulani utatoka nacho. Bwana asifiwe. Kwa nikakueleza origin yako inaweza ikazikwa ukiwa tumboni mwa mama yako na ukatoka na asili ya wazazi wako. Asili ya kuumbwa kwako inaweza ikazikwa ukiwa tumboni mwa mama yako na ukatoka na asili ya kuzaliwa kwako. Kumbuka, asili ya kuumbwa kwako na asili ya kuzaliwa kwako ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Asili ya kuumbwa kwako unaiona kwenye Mwanzo 1:26, lakini asili ya kuzaliwa kwako inategemea aina ya familia utakakopita. Sasa nilikueleza kwamba tutaangalia mambo ya kujifunza kuhusu tumbo la mama au kuhusu asili ya kuzaliwa kwako. Na jana nilikusomea kwenye kitabu cha Ezekieli 16 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Labda nirudie tena kwa sababu tutaanzia hapo, kuna mambo ya msingi ambayo nataka sasa tuyatazame kwa undani. Ezekieli sura ile ya 16 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Sema amen. Sasa katika mambo ya kujifunza kuhusu tumbo la mama au kuhusu asili ya kuzaliwa kwako, jana tuliangalia jambo la kwanza. Jambo la kwanza nilisema mbingu zinaweza kukujua kutokana na uwezo uliowekwa ndani yako tangu asili, maanake asili ya kuumbwa kwako. Lakini uwezo huo unaweza ukawa umeuacha kwenye tumbo la mama. Mbingu zinaweza kukujua kutokana na uwezo uliowekwa ndani yako tangu asili, lakini uwezo huo unaweza ukawa umeuacha kwenye tumbo la mama. Ule uwezo wa kutawala, ule uwezo wa mamlaka, ule uwezo wa nguvu unakuwa umeumbwa nao tangu asili. Na mbingu zikikutazama namna hii zina picha ile ile. Ndio maana moja ya kitu kimemsumbua Yesu na mpaka akaamua kujitoa sadaka atukomboe, ni kwa sababu mara zote anapomtazama mwanadamu anaona yule aliyemuumba tangu asili. Lakini huyo mwanadamu anavyoonekana duniani, vile Yesu anavyomuona ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kinamsumbua Yesu kwa kiwango cha kuumia. Yaani Yesu kama amemtengeneza mhubiri, halafu huyu mhubiri adui amembadilisha, amekuwa mlevi, Yesu inamsumbua. Na ndivyo wote tulivyokuwa. Ametufungia vitu vikubwa ndani yetu, lakini wote tulikuwa tukigaagaa kwenye dhambi. Yeye akitutazama haoni ile dhambi. Yeye akitutazama anaona yule aliyemuumba tangu asili. Lakini kwenye mazingira ya kawaida sivyo alivyo. Ndio maana anapomfuata Paulo kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9, anapomuona Paulo ni muuaji, anapomuona Paulo anafanya vituko, anafanya mambo ya ovyo, tunasema kwa Kiswahili cha leo, maandiko yanazungumza, yanasema alipomuona na akamtia upofu kipindi kile ili amsaidie, unaona akimtaja akisema huyu ni chombo kiteule kwangu. Bwana asifiwe. Huyu ni chombo kiteule kwangu. Na akasema nitamuonyesha jinsi alivyo mengi yanayotakiwa au yanayopaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Ila mimi nataka tuone kwamba waliokuwa wanamzunguka Paulo wote au waliokuwa wanamzunguka Sauli wote walikuwa wanamuona muuaji. Yesu alipomtazama aliona chombo kiteule. Hiki ndicho kinasababisha Yesu aje duniani afanyike sadaka ili atukomboe. Kama ameshalipa hiyo gharama, ninakuhakikishia tumbo la mama yako halitaua hicho kitu cha Mungu katika jina la Yesu. Wiki hii tutakuombea na Mungu atakusaidia, sema amen. Kwa jana nilisema mbingu zinaweza zikakujua kutokana na uwezo uliowekwa ndani yako tangu asili, lakini huo uwezo unaweza ukawa umeuacha kwenye tumbo la mama yako. Nilikuonyesha kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari ule wa 11 na wa 15, namna ambavyo Gideoni aliumbwa kama shujaa na mbingu zilikuwa zinamjua ni shujaa, na hata alipokuja malaika akamkuta Gideoni alimwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini Gideoni hakuwa shujaa. Gideoni duniani alikuwa mpepeta ngano, alikuwa masikini, alikuwa mtu muoga. Kwa hiyo mbingu haziangalii kile ambacho Gideoni anapitia leo. Mbingu zinaangalia asili ya Gideoni kwamba ni shujaa. Kwa pamoja na kwamba Gideoni alikuwa ni shujaa, lakini asili ya kuzaliwa kwake ilizika kitu cha ushujaa na akatoka kama mpepeta ngano. Na kwenye maisha ya kawaida akabaki mpepeta ngano. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Na kuna watu wengi inawezekana mbingu zikituangalia na tunavyoonekana au tunavyoishi ni vitu viwili tofauti. Yamkini mbingu zikikuangalia ni mfanyabiashara mkubwa, ni kiongozi mkubwa. Mbingu zikikuangalia yamkini ni mtumishi mkubwa, lakini ukijiangalia ni mpepeta ngano. Kwa nini? Aina ya tumbo ulikotokea. Kwa nini? Asili ya kuzaliwa kwako ndio inayokukwamisha. Nitakuonyesha vizuri hapa kwa maandiko kabisa na utanielewa. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili la kufahamu au la kujifunza kuhusu tumbo la mama au kuhusu asili ya kuzaliwa kwako. Jambo la pili, andika: elewa kuwa kuna kitovu cha ulimwengu wa roho. Elewa kuwa kuna kitovu cha ulimwengu wa roho kinachoweza kukuunganisha na asili, kinachoweza kukuunganisha na asili ya upande wa baba yako na mama yako na kuua asili ya kuumbwa kwako. Elewa kuwa kuna kitovu cha ulimwengu wa roho kinachoweza kukuunganisha na asili ya upande wa baba yako na upande wa mama yako na kuua asili ya kuumbwa kwako. Kuna kitovu cha ulimwengu wa roho ambacho mara nyingi sana kinaamuaga kama asili ya kuumbwa kwako ifanikiwe au isifanikiwe. Unaweza ukaandika hii sentensi tena tunapotafakari, ikikupa maandiko uelewe vizuri. Nimesema elewa kuwa kuna kitovu cha ulimwengu wa roho kinachoweza kukuunganisha na asili ya upande wa baba na mama na kuua asili ya kuumbwa kwako. Chini yake andika, kama wazazi, maana yake huyo baba na huyo mama, wanamwabudu Mungu Yehova, wanamwabudu Mungu Yehova, asili yao itasapoti asili ya kuumbwa kwako. Kama wazazi wanamwabudu Mungu Yehova, asili yao itasapoti au inaweza kusapoti asili ya kuumbwa kwako. Lakini kama wanaabudu miungu, asili yao itapingana na asili ya kuumbwa kwako. Asili yao itapingana na asili ya kuumbwa kwako. Kwa asili ya kuzaliwa wakati mwingine ina nguvu sana kuharibu asili ya kuumbwa kwa mtu. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukamshangaa, mbona ni mtumishi kabisa, lakini amefanya jambo hili, lakini amefanya kitu hiki, lakini amefanya ujinga huu. Wakati mwingine ni ile asili ya kuzaliwa kwake ndio inayopambana na asili ya kuumbwa kwake. Ni kweli amefanikiwa kubeba kile cha Mungu, lakini ile asili ya kuzaliwa bado ina sauti. Kwa nini? Kwa sababu ya kitovu cha ulimwengu wa roho. Nimesema kitovu cha ulimwengu wa roho kinaweza kikamuunga mtu na asili ya baba yake na mama yake. Na ubaya wa ulimwengu wa roho unachukua kote kote. Unachukua kwa baba, unachukua na kwa mama. Ndio maana Mungu anapozungumza na Yerusalemu anamwambia, naijua asili yako, asili ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa ni Mhiti. Wewe umechukua kwa Mwamori na umechukua kwa Mhiti. Ndio maana haya machukizo unayoyafanya sio wewe. Yaani wewe ni mtu wangu, Yerusalemu, wewe ni mtu wangu. Shida yako ni kwamba unachukua kwa baba Mwamori, anaamini miungu ya Mwamori, unachukua kwa mama Mhiti, anaamini miungu ya Mhiti. Na wewe uko hapa katikati unachukua huku na huku. Kinachotokea unafanya machukizo. Sio wewe, sio kwamba unapenda, asili ya kuzaliwa kwako. Alafu anamwambia siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Nitaifafanua hapo baadaye na itatusaidia labda kuingia kwenye maombi. Lakini nataka tu ujue ya kwamba asili ya kuzaliwa kwako, aidha upande wa baba yako au upande wa mama yako au pande zote mbili, zina mchango mkubwa sana katika asili ya kuumbwa kwako. Tuanze kuangalia maandiko, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 9, alafu tutasoma na Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema, kwa imani Ibrahim alipoitwa Aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Nataka uone anaposema warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Alafu turudi kwenye Mwanzo sura ile ya 12 ambayo ndio inayozungumza habari za kutoka kwake. Mwanzo sura ya 12, ule mstari wa kwanza, wa pili na ule wa tatu, anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sema amen. Hebu sema watabarikiwa. Sema tena watabarikiwa. Sasa andika mambo yafuatayo, alafu nitakutafakarisha mambo machache. Jambo la kwanza, andika Ibrahim alibarikiwa. Ibrahim alibarikiwa. Ibrahim alibarikiwa. Jambo la pili, ile baraka ilienda kwa kila mzaliwa wake wa kwanza. Ilienda kwa kila mzaliwa wake wa kwanza, na baadaye ilienda kwa mataifa pia. Lakini kwa sababu nazungumza asili ya kuzaliwa, unaweza tu kaandika ile baraka ilienda kwa kila mzaliwa wake wa kwanza. Ibrahimu alibarikiwa, na kila aliyetoka kwenye viuno vyake kuna baraka aliambatana nayo, ila kuna special baraka iliyokuwa inaenda kwa kila mzaliwa wa kwanza. Mungu alimwambia hii itaenda kwa kila mzaliwa wa kwanza. Hiyo baraka unaona ikimtafuta Isaka. Ndio maana kwenye Ibrania anasema alikaa pale ugenini akiwa na Isaka na Yakobo, warithi wa ile baraka pamoja naye. Kwa hiyo alibarikiwa, lakini baraka ile haikuishia kwake, ilienda kwenye uzao wake. Kwa lugha nyepesi, kila mtoto alipotoka kwenye tumbo la mama ambaye ana asili ya Ibrahim, kila mtoto alipotoka kwenye viuno vya Ibrahim akaenda kutengenezwa kwenye tumbo la mama, alitoka na baraka ya Ibrahim. Bwana asifiwe. Alitoka na baraka ya Ibrahim. Sasa andika jambo hili, andika ile baraka ilisapoti asili ya kuumbwa. Ile baraka ilisapoti asili ya kuumbwa kwa Yusufu. Ile baraka ilisapoti asili ya kuumbwa kwa Yusufu na kumfanya kuwa kiongozi mkuu aliyeinamiwa na watu wote. Ile baraka ilisapoti asili ya kuumbwa kwa Yusufu mpaka akawa kiongozi mkuu aliyeinamiwa na watu wote. Aliyeinamiwa na watu wote. Nimesema Ibrahimu alibarikiwa na baraka yake ilienda kwa vizazi vyake. Kwa lugha nyepesi, asili ya kuzaliwa kwa watu wa jamaa ya Ibrahim walikuwa wanakutana na asili ya baraka. Kwa sababu ya ile asili ya baraka, ile asili ya baraka ilisapoti. Nimechagua tu mtu mmoja, Yusufu. Walikuwepo wengi, akina Yakobo wote kuna namna walisaidika kwa sababu ya ile baraka, akina Isaka pia. Lakini nimekuchagulia mmoja, alafu nitakupa mwingine hapo mbele, lakini nimekuchagulia mmoja anaitwa Yusufu, kwa sababu Yusufu ndiye ambaye anatangaziwa na Mungu akiwa na miaka 17, anaelezwa juu ya asili ya kuumbwa kwake. Anaambiwa kwa nini aliumbwa, anaelezwa kwa njia ya ndoto, na kile kitu kinakuja kinatokea miaka 13 baadaye. Sasa asili ya kuzaliwa kwa Yusufu Asili ya kuzaliwa kwake, kwa sababu amezaliwa kwenye mkondo wa mzee Ibrahim, ile asili ilisapoti asili ya kuumbwa kwake, ndipo akafikia lengo la kuifikia asili ya kuumbwa kwake. Kuna mtu unaniuliza kivipi? Moja ya baraka ambayo Mungu alisema itaenda kwa kila mzaliwa wako wa kwanza ni baraka ya maongezeko, ni baraka ya kuzaa sana. Ukisoma habari za Isaka kwenye sura ile ya 26 ya kitabu cha Mwanzo, ukifika mstari wa 12 utaona maandiko yanazungumza namna ambavyo Isaka alipanda mbegu katika nchi ile ya Gerari, na alipopanda maandiko yanasema akavuna mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Alafu ukiendelea kusoma mstari wa 13 unasema huyu mtu akawa mkuu sana, akawa na mali nyingi na kondoo na ng'ombe au na mifugo wengi. Kwa hiyo akawa na maongezeko sana. Hiyo ndio moja ya baraka ambayo ilitamkwa kwa Ibrahim iende kwa wazaliwa wake wa kwanza. Check. Ile baraka ilitoka kwa Isaka ikamfuata Yakobo, kwa sababu Yakobo kwa ahadi alipewa uzaliwa wa kwanza, kama unakumbuka vizuri hapo. Unakumbuka, si ndio? Alipewa uzaliwa wa kwanza. Kwa sababu hiyo maandiko yanazungumza namna ambavyo Yakobo alienda kwa Labani. Ukisoma kwenye Mwanzo 30, ukifika mstari wa 30, unaona Labani akizungumza na Yakobo akimwambia, nimegundua kabisa ya kwamba Mungu amenibariki sana kupitia wewe, kwa sababu kabla hujaja mali yangu ilikuwa kidogo, lakini ulivyokuja mali yangu imefanya nini? Imeongezeka sana. Mungu amenibariki kupitia wewe. Kwa nini? Alikuwa anatembea kwenye asili ya baraka ya maongezeko ambayo Ibrahimu alitamkiwa na Mungu kwamba itaenda kwenye uzaliwa wake wa kwanza. Sasa cheki, hiyo baraka imetoka kwa Yakobo ilimfuata mtu anaitwa Yusufu. Unaweza ukajiuliza kwa nini Yusufu? Mzaliwa wa kwanza wa mzee Yakobo anaitwa Rubeni, wote tunakumbuka. Lakini hii baraka imemfuata Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu kwa ahadi au kiahadi, mzaliwa wa kwanza wa mzee Yakobo ni Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Raheli aliyekuwa mke halali wa Yakobo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo baraka ile ya mzaliwa wa kwanza ilitoka kwa Isaka ikaenda kwa Yakobo ikaenda kwa Yusufu. Sasa mimi nimekuja kwa Yusufu, nimekueleza ya kwamba asili ya kuzaliwa kwa Yusufu ilisapoti asili ya kuumbwa kwa Yusufu mpaka Yusufu akafikia kiwango cha kuwa nani? Waziri mkuu. Alianzia wapi? Alipoenda kwa Potifa, maandiko yanazungumza yanasema, ghafla ile baraka ya kuzaa na kuongezeka ikaambatana na nyumba ya Potifa. Chochote alichokigusa Yusufu kilikuwa kinazaa sana, akafanikiwa sana. Potifa akaweka vitu vyake vyote kwenye mikono ya Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile baraka ya maongezeko. Sasa ile baraka ndio iliyomfanya Yusufu akawa wa tofauti sana. Hata alipoingia gerezani, ghafla mkuu wa gereza akaona Yusufu sio mtu wa kawaida, akamweka awe msimamizi wa wenzake. Kwa nini? Popote anaposimamia kuna baraka inatembea, kuna baraka inapita, kuna baraka inajifunua na watu wanaiona hiyo baraka. Sasa ile baraka ndio iliyosababisha Yusufu akawa waziri mkuu kwenye nchi ya ugeni. Kwa lugha ya somo, asili ya kuzaliwa kwa Yusufu ilisapoti asili ya kuumbwa kwa Yusufu mpaka Yusufu akawa waziri mkuu. Swali langu, asili ya kuzaliwa kwako inasapoti watoto wako kufika kwenye asili ya kuumbwa kwao? Okay, tuachane na watoto kwa sababu unasema sijui huko baadaye. Wewe mwenyewe unafikiri asili ya kuzaliwa kwako imesapoti asili ya kuumbwa kwako mpaka huko hivyo ulivyo leo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumbo la mama lina mchango gani kwenye wewe kufika kwenye asili ya kuumbwa kwako?
Mungu alipomtazama Yeremia pamoja na vitu vikubwa alivyoviweka ndani yake, alipochungulia lile tumbo ambalo Yeremia anafinyangwa ili atokee duniani, akagundua tusipoenda kumtenga Yeremia hawezi kutoka na unabii, atatoka na kitu cha ovyo. Lazima tumuwahi kwenye tumbo, tukamfinyange, tukamtenge. Ndio maana anamwambia Yerusalemu, siku ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa, kinakuunga na upande wa baba, kinakuunga na upande wa mama. Hapa katikati unatoa vitu vya ajabu, unatoa machukizo. Kwa nini? Kwa sababu asili ya kuzaliwa kwako haisapoti asili ya kuumbwa kwako. Angalia kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 mstari ule wa 9. Kitabu cha Waebrania, turudi tena Waebrania ile sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Sema amen. Sema alikuwa kwenye viuno. Kama alikuwa kwenye viuno, maana yake anazungumza kitu cha asili. Kwa hiyo kilichosababisha Lawi afikie kwenye ile asili ya kuumbwa kwake mpaka akawa kuhani au akawa mtumishi mkubwa na taifa lake, kabila lake likawa kabila la watumishi, ni kwa sababu ya kiuno cha Ibrahim kilichombeba. Tunaenda pamoja. Yeye alichukua ile kona moja ya utumishi. Wakati Ibrahimu anatoa sadaka kwa Melkizedeki ya fungu la 10, anasema na Lawi naye alitoa. Kumbe kuna kitu unakifanya leo kwa Mungu aliye hai, hupotezi. Hupotezi. Kama wazee wako kuna siku waliwahi kufanya vitu vya ovyo na ghafla vikaingia kwenye chaini ya kukutesa, ninakuhakikishia kitu cha maana unachokifanya kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai hupotezi. Hufanyi kwa ajili yako tu, utafanya kwa ajili yako na vizazi vijavyo. Kuna namna vitaguswa na kitu cha Mungu unachokifanya leo katika jina la Yesu. Hii sadaka unayoitoa leo, huu utumishi unaotoa leo, hii ibada unayoitoa leo inabaki kwenye tumbo, inabaki kwenye viuno. Saa itafika, kuna akina Lawi watachomoka na Mungu atawaridhia. Kwa nini? Kwa sababu uliwahi kufanya zamani na wanatembea kwenye ile asili. Bwana asifiwe. Na mimi ni maombi yangu kwa Bwana, hata kama tuliwahi kutembea kwenye asili mbovu na tukaharibikiwa, kuanzia hapa sisi tunaomcha Mungu tuitengeneze asili njema katika jina la Yesu, na vizazi vyetu vitembee katika burudani, vitembee katika kumtukuza Mungu, vitembee katika kuhudumiwa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu tumejitoa kwa Bwana. Kujitoa kwetu kusiwe bure katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Bwana asifiwe. Kwa kumbe ile asili ya utoaji ya mzee Ibrahim ilisapoti kitu cha Mungu ambacho kilitakiwa kutokea miaka mingi baadaye, kwa sababu Ibrahim na Lawi ni mtu tunasema na nini, na kitukuu chake, kwa sababu Ibrahim mjukuu wake ni Yakobo, alafu Lawi ni mtoto wa Yakobo. Unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo tunasema ni nani huyo? Kitukuu. Kwa hiyo huyu kitukuu alikuwa kwenye viuno. Kizazi cha nne kilikuwa kwenye viuno vya Ibrahim, nacho kilihesabiwa ya kwamba kilitoa sadaka. Kwa kama kilihesabiwa kwamba kilitoa sadaka, uwe na uhakika kama kuna jambo baya linafanywa na mtu aliyeitengeneza asili ya kuzaliwa kwenu, hilo jambo litaenda pia na litakukuta. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Maandiko yanasema, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, Mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Nitaka tuone anaposema ukaiangushe madhabahu ya Baali, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Unaweza ukaandika sentensi hii, andika asili ya kuzaliwa ya Gideoni, asili ya kuzaliwa ya Gideoni ilipingana na asili ya kuumbwa ya Gideoni kwa sababu wazazi wake waliabudu miungu mingine. Asili ya kuzaliwa ya Gideoni ilipingana na asili ya kuumbwa ya Gideoni. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wake waliabudu miungu mingine. Nilisema kama wazazi wanamwabudu Mungu Jehova, asili ya wazazi wako itasapoti asili ya kuumbwa kwako. Lakini kama wazazi wanaabudu miungu mingine, asili ya kuzaliwa kwako itapingana na asili ya kuumbwa kwako. Ndio maana wewe unataka kuwa daktari, huku anakuvuta uwe mlevi, utoke hata kwenye huo udaktari kabisa. Huku unatakiwa kuwa mchungaji, huku unavutwa na uasherati. Kitu gani kinatokea? Asili ya kuumbwa kwako, asili ya kuzaliwa kwako inapambana au inapingana na asili ya kuzaliwa kwako. Cha Mungu ulichokibeba kinavutwa na asili ya kuzaliwa kwako. Ndicho ambacho kimemtokea Gideon. Gideon anaumbwa ni shujaa, lakini asili ya kuzaliwa kwake amekuta familia inaabudu Baali. Kwa sababu hiyo hakuna namna Baali ataruhusu kitu cha Mungu kifanikiwe kwa Gideon. Kwa ghafla unamkuta Gideon akiwa ni maskini sana. Unamkuta Gideon akiwa ni mwoga anayejificha mbele ya Midian, ambao Mungu anamwambia hawa unaweza kuwapiga kama mtu mmoja. Lakini wakati huo hana huo ujasiri, hana hiyo imani, hana. Kwa nini? Kwa sababu ametoka kwenye asili yake. Kitu gani kimemtoa kwenye asili yake? Tumbo la mama, asili ya kuzaliwa. Kwa asili ya kuzaliwa ya Gideon iliua asili ya kuumbwa ya Gideon. Ni watu wangapi ambao inawezekana leo tunaishi maisha yake na Gideon kwa sababu ya familia tulizotoka? Mungu anatazama anasema, siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Mmekata vitovu vya watoto wenu. Kesho moja ya maombi ambayo tutayaomba hapa ni kuwaombea watoto. Kwa kama wana nafasi na umewaacha nyumbani, kesho njoo nao. Sawa sawa. Kesho njoo na watoto wako. Kuna wengi ambao tusipowahi mapema, wengine watakuwa na maisha ambayo ni mabaya kuliko ya kwetu. Kwa sababu moja ya tatizo linalofuatilia asili kwenye maisha ya watu, kadri unavyoenda kizazi kingine, tatizo linazidi kuwa gumu, linazidi kuwa kubwa. Kwa usipomsaidia mtoto akatoka kwenye asili leo, kesho maisha yake yatakuwa mabaya zaidi kuliko leo. Kwa kesho tutaomba kushughulika na hivyo vitovu vinavyozipitisha asili za kuzaliwa kwetu kuja kupambana na maisha yetu. Tutamuomba Bwana hivyo vitovu vitakatika katika jina la Yesu. Kama maandiko yanasema siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, maana yake kitovu kinatakiwa kukatwa. Nimesema kuna kitovu cha ulimwengu wa roho kinachokuunganisha na asili ya baba yako na asili ya mama yako na kusababisha asili ya kuumbwa kwako isiwe na nguvu. Kesho tutamuomba Mungu hapa, kama Bwana aishivyo, kama kuna vitovu vinaendelea kufuatilia biashara, vinaendelea kufuatilia elimu, vinaendelea kufuatilia kitu cha ndoa. Watu haolewi sio kwa sababu sio wazuri, sio kwa sababu hawachumbiwi, wanachumbiwa vizuri, wanafika mahali ile asili inakuja inasema hakuna kuolewa, na kweli ndoa inaishia pale pale. Kitu gani kinatokea? Asili ina nguvu, tutaikata katika jina la Yesu. Nasema tena, tutaikata katika jina la Yesu. Madam Mungu ametupa hii neema, tutashughulika na hiyo asili katika jina la Yesu. Kwa hiyo ghafla asili ya kuzaliwa ya Gideoni iliua asili ya kuumbwa kwake. Lakini asante Yesu alimsemesha hapa kitu cha kufanya, akamwambia kavunje hiyo madhabahu, kaangushe madhabahu ya Baali nyumbani mwa baba yako. Ili nini? Baba yako asiabudu tena hiyo madhabahu, baba yako asiendee tena hiyo miungu.
Asipoiendea hiyo miungu, maana yake ni kwamba hii asili hakuna namna itaendelea, itaishia hapa, na kuanzia hapa mtalicha jina langu, mtaniabudu mimi, na mimi nitatukuzwa kwenye maisha yenu, na vizazi vyenu vitaitwa kwa jina la Jehova. Ninakuombea kizazi chako kiitwe kwa jina la Jehova katika jina la Yesu. Nasema tena, kizazi chako kiitwe kwa jina la Jehova katika jina la Yesu. Katikati ya dunia iliyoharibika, katikati ya dunia ambayo ina mambo mengi ya kutisha, kizazi chako hakitaingia shimoni katika jina la Yesu. Kizazi chako kitaitwa kizazi cha waliobarikiwa, kizazi cha watumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Kama Joshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na iwe hivyo kwenu katika jina la Yesu, na iwe hivyo kwenye familia yako katika jina la Yesu, na iwe hivyo asili yako iwe asili njema itakayosapoti asili ya kuumbwa kwa uzao wako au kwa vizazi vyako. Mtu mmoja aseme amen. Bwana asifiwe. Yaani kuongezea jambo moja la tatu la kujifunza kuhusu tumbo la mama au kuhusu asili ya kuzaliwa kwako. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu, andika: kitovu cha ulimwengu wa roho. Kitovu cha ulimwengu wa roho kitahakikisha unaishi maisha ya mfanano na watu wa damu moja na wewe. Kitovu cha ulimwengu wa roho kitahakikisha unaishi maisha ya mfanano na watu wa damu moja na wewe. Ndicho anachokizungumza kwenye ile Ezekieli 16 ule mstari wa 6. Wacha turudie kuusoma. Ile Ezekieli 16 ule mstari wa 6 anasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, na alikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Sema amen. Hebu sema damu yangu. Sema tena damu yangu. Unaijua damu yako? Unaijua damu yako? Nani anaweza kutuambia damu yake? Kuna mtu yuko na damu yake hapa ndani? Ambao mko na wewe na damu yako, nyosha mkono. Yule mama pale. Nionyeshe damu yako. Ah, damu yako. Damu yako. Atakuwa mtoto wako, si ndio? Yes. Nilipopita karibu nawe nilikuona ukigaagaa katika damu yako. Nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Kumbuka anazungumza na Yerusalemu. Nimekwambia Yerusalemu ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu kabisa. Jana nilikueleza moja ya kitu asili inaweza isiweze kukuzuia. Inaweza isikuzuie kwenda mbinguni. Kama ukiwa strong unapambana. Inaweza isikuzuie. Lakini inaweza ikakuzuia kuliishi kusudi la Mungu duniani. Tunaenda pamoja? Kabisa. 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 Asili inaweza ikakufanya uishi maisha ya kupigika sawa sawa na ndugu zako wanavyoishi mahali pengine. Ukimwona Mungu anamwambia Yerusalemu, nilipopita karibu nawe nilikuona ukigaagaa katika damu yako, maana yake nilikukuta na shida ile ile ambayo watu wa damu moja na wewe inawapata. Ingawa wewe ni mtu wangu, ingawa wewe ni mtumishi wangu, lakini kama ndugu zako wako Dodoma na wana madeni, nikija kwako nimekukuta na madeni. Kama ndugu zako wako Dodoma na kuna ugonjwa unawatesa, nikija kwako nakukuta na huo ugonjwa. Kama ndugu zako wako Dodoma na ghafla wana shida ya ndoa, nikija na kwako ndoa yako ina shida. Nimekukuta ukigaagaa katika damu yako mwenyewe.
Kitovu cha ulimwengu wa roho, moja ya kitu kitahakikisha au kinapambana kihakikisha hilo jambo linafanikiwa ni kuhakikisha unaishi maisha ya mfanano na watu wa damu moja na wewe. Inawezekana wengine hawana kazi, wewe una kazi, lakini tukija nyumbani kwako, kwa kweli tukiangalia maisha yako mwenye kazi na ndugu zako walioko kijijini ambao hawana kazi, hamna tofauti. Hamna tofauti. Tofauti inaweza ikaonekana tu sisi kwa nje tukakuona, jamani huyu ni mwalimu, jamani huyu ni daktari, jamani huyu ni nesi, tunakuona tunakufurahia. Lakini kama tutakaa na wewe tukuhoji 1 2 3, alafu tumpigie simu ndugu yako tumuulize na yeye, ghafla utashangaa kama yeye kule anaburuzwa na vikoba na wewe huko. Hiyo sijasema, hiyo sijasema. Hiyo sijasema. Ila ninachotaka ujue ni kwamba hii ni kazi ya asili inayobebwa na kitovu cha ulimwengu wa roho. Usipokishughulikia hicho kitovu, tutakapopita karibu nawe tutakukuta ukigaagaa katika damu yako. Maana yake, pamoja na kwamba tulitegemea Gideon uwe shujaa, uliokoe taifa, sio uokoe tu familia yako, uliokoe taifa, lakini tukikukuta utasema mimi ni mpepeta ngano. Alafu tukikuuliza nini unasema sio mimi tu, jamaa yangu, mstari wa 15, ndio walio masikini sana katika Manase. Kwa hiyo hiki unachokiona kwangu kiko kwa kaka yangu, kiko na kwa baba. Yani sio kwamba ni cha kwangu peke yangu. Ukipita karibu na watu wa damu moja na mimi utakuta hiki kitu kiko hivi hivi. Kwa hiyo shida sio mimi. Gideon, mbona wewe ni shujaa? Nimetokea kwenye tumbo gani? Nimetokea kwenye tumbo gani? Mungu anamwambia Ezekieli, siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Kumbe kitovu kinatakiwa kukatwa ili hiyo asili ikatike, na uiambie kabisa asili, sikia neno la Bwana, utaishia hapa, utaniachia mimi na utaachia uzao wangu. Kuanzia nikiinua mguu wangu kupiga hatua kwenda mbele, nitakuwa nimekuacha hapa. Kama ni asili ya umasikini, nitakuwa nimekuacha hapa. Kama ni asili ya magonjwa, nitakuwa nimekuacha hapa. Kama ni asili ya kutokuoa, nitakuwa nimekuacha hapa. Kama ni asili ya kutokuzaa, nitakuwa nimekuacha hapa. Mimi naendelea mbele na uzao wangu wanaendelea mbele. Wangapi wanaungana nami jioni ya leo hapa ya kwamba kuna kitovu tutakikata kwenye ulimwengu wa roho, na kama kiliwahi kutamka hakuna kusoma kwenye familia, tutakiambia nitasoma mimi na wanaokuja nyuma yangu watasoma katika jina la Yesu. Kama kimetamka hakuna kupata kazi kwenye hii familia, nitapata kazi mimi, wanaokuja nyuma yangu watapata kazi katika jina la Yesu. Kama kitovu cha kinachobeba asili kimesema kutakuwa na magonjwa, nitatamka nina afya njema mimi na wanaokuja nyuma yangu watakuwa na afya njema. Wangapi wanaamini hapa jioni ya leo? Haya maombi ya siku 40 ni maombi ya kumwambia Bwana, tumeijua origin yetu. Sisi sio wa vizazi wa mababu zetu. Sisi ni wa asili ya Mwanzo 1 mstari wa 26. Tumebeba mamlaka, tumebeba utawala, tumebeba nguvu. Hatutateswa na asili ya kuzaliwa kwetu. Mtu mmoja aseme amen yenye nguvu. Nasema tena, sema amen yenye nguvu. Haleluya! Hicho kitovu kinakatika leo katika jina la Yesu. Nasema tena, kama kuna kitovu kilichobeba uharibifu, kilichobeba asili mbaya, na akipita karibu nawe anakukuta unagaagaa katika damu yako, leo iwe mwisho katika jina la Yesu. Nasema tena, leo iwe mwisho katika jina la Yesu. Na itokee tofauti kati yako uliyeokoka na watu ambao wanaendelea kuitegemea miungu yao. Na itokee tofauti, hata kama mko kwenye familia moja, hata kama ni wa ukoo mmoja, na iwepo tofauti katika jina la Yesu. Na ninajua itakapokuwepo tofauti, wewe utawavuta wengi kwako.
Kwa sababu asili ile yenye nguvu ndio inayovuta watu. Kama hiyo asili iliwahi kukuburuza muda mrefu, acha hii asili ya Jehova ianze kuwavuta wengi kwako katika jina la Yesu. Ianze kuwavuta wengi upande wako katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Kristo akasema, nitakapoinuliwa nitawavuta wengi waje kwangu. Kristo ainuliwe kwenye familia yako na wengi wavutwe kwenu katika jina la Yesu. Nasema tena, wokovu utokee kwenye familia. Asili ya mababu isiwe na nguvu, isiwe na nafasi. Asili ya mabibi isiwe na nguvu, isiwe na nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtu mmoja aseme tena amen. Nisikie tena makofi mazuri kwa ajili ya Bwana. Kesho tutaendelea hapo. Ngoja tutumie hizi dakika 5 kuomba. Kesho tutaendelea hapo. Kesho tutaendelea na hili jambo hapa. Na kuna jambo muhimu sana nataka tuliseme siku ya kesho, lakini tutakuwa na muda wa maombi. Kwa siku ya kesho tuwahi kuanza vizuri kabisa kama kawaida, wahi vile vile, ili kesho ikifika saa 1 kamili ikiwezekana tuanze maombi. Nataka tutifue hapa. Kuna hivi vitu vya kiasili kupambana navyo, hatutaki kutumia muda kidogo. Tuombe kwa juhudi na Mungu atatusaidia. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Thank you Father. Thank you Father. Na mkono wako mmoja juu pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo.
Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo.
Asante kwa uaminifu wako.
Asante kwa uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu kwa ile asili ya kuumbwa kwangu.
Asante Bwana Yesu kwa ile asili ya kuumbwa kwangu, ya kuumbwa kwangu.
Ya kuumbwa kwangu. Inawezekana ile asili ya kuzaliwa kwangu imemeza asili ya kuumbwa kwangu.
Inawezekana ile asili ya kuzaliwa kwangu imemeza asili ya kuumbwa kwangu.
Ingawa nimeumbwa kama shujaa, inawezekana leo ninaonekana kama mpepetangano.
Ingawa nimeumbwa kama shujaa, inawezekana leo ninaonekana kama mpepetangano.
Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema.
Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema.
Ile damu yako ipite sasa, ipite sasa, ikaondoe hatia zote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ile damu yako ipite sasa, ipite sasa, ikaondoe hatia zote, kwa damu ya Yesu, Jina la Yesu.
Ulimwambia Yerusalemu siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
Ulimwambia Yerusalemu siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa.
Ndiyo maana uharibifu unakufuata.
Ndiyo maana uharibifu unakufuata.
Ndiyo maana ninapopita karibu nawe ninakuona ukigaagaa katika damu yako mwenyewe.
Ndiyo maana ninapopita karibu na wewe ninakuona ukigaagaa katika damu yako mwenyewe.
Ee Yesu, ulimsaidia Yerusalemu, ukamwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Ee Yesu, ulimsaidia Yerusalemu, ukamwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Na jioni ya leo ninatangaza uhai kwenye maisha yangu.
Jioni ya leo tangaza uhai kwenye maisha yangu.
Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninakata hicho kitovu cha ulimwengu wa roho kinachoniunga na asili mbaya ya kutokufanikiwa, na asili mbaya ya magonjwa, na asili mbaya ya kutokusoma, na asili mbaya ya kutokuongezeka.
Ninaingia ulimwengu wa roho. Ninakata hicho kitovu ulimwengu wa roho kinachoniunga asili mbaya kutokufanikiwa, asili mbaya magonjwa, asili mbaya ya kutokusoma, asili mbaya kutokuongezeka.
Ewe kitovu, katika, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kitovu, katika, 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 damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Haya, kila mmoja shambulia, kata hicho kitovu, onyesha ishara ya kukata.
Yes.
Unaweza kushika kitovu chako, kata kwa ishara kwenye ulimwengu wa roho kinakatika hicho kitovu kinachokuunganisha na watu wa moshi, na magonjwa ya ukoo, na magonjwa ya familia. Hicho kitovu kinachokuunganisha na kutokufanikiwa na kutokusoma, hicho kitovu kinachokuunganisha na kutokuolewa na kutokuoa, hicho kitovu kinachokuunganisha na magonjwa ya kurithi kinakatika, kinakatika. Haya, kata, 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 kata.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hicho kitovu kilichokuunganisha na roho za ulisi, na roho za asili ya kwenu, roho za asili za miungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kinakatika, kinakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hicho kitovu kilichokuunganisha na asili ya miungu ya kwenu kinakatika, na asili ya masikini wa kwenu kina.
Kinakatika, kinakatika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, kuna mtu mmoja hapa anatembelewa na nguvu za Mungu. Endelea kukata, endelea kukata. Jitenganishe na asili ya kwenu, jitenganishe na asili ya kuzaliwa kwako. Jioni ya leo kuna mtu ambaye leo anatenganishwa na asili ya kuzaliwa kwake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo umasikini hautakuwa pamoja na wewe, huo ugonjwa hautakutesa. Oh, hiyo asili inakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakutenga, tunakutenga na magonjwa ya familia, tunakutenga, tunakutenga na mizimu ya ukoo, tunakutenga, tunakutenga na umasikini, tunakutenga, tunakutenga na madeni yaliyokuandama, tunakutenga, tunakutenga na kukataliwa, tunakutenga, tunakutenga na kuteseka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kukata, endelea kukata hicho kitovu, hicho kitovu, endelea kukata. Jitenganishe, jitenganishe na asili ya kwenu, jitenganishe na asili ya kwenu. Oh, kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, hii ni operation inatembea, hii ni operation inatembea, inatembea. Something is happening to you. Oh, usikae kimya mama, usikae kimya baba, usikae kimya dada, usikae kimya kaka, usikae kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, Bwana anasema uwe hai tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakutenganisha na asili ya kwenu, tunakutenganisha na asili ya kwenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye elimu mkasome sana na kufanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribasandi rabasanda rabakando robo sikituria mando robo saya reposa katarabasika ripapapa seteria basende reposika tarabakanda rabasekete shanda rabasia rebasikitiria mando robo saya rabashata rabasekete ripasikitiria mando robo robo sikitiria basaka tarabaseke rebosha tarabasea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kinakatwa, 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 kinakatwa. Malaika wa zamu wanakata, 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 wanakata.
Yes! Ndio!
Uwe hai.
Ndio! Shika tu kitovu chako, shika tu hicho kitovu. Ripo saka. Ndio, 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 ndio. Mungu yuko serious sana kwenye hili jambo. Yuko serious sana kwenye hili jambo. Ndio, hiyo nguvu inaenda mpaka kule kijijini. Ndio, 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 ndio. Haya, wewe kitovu, wewe kitovu cha ulimwengu wa roho, unayetesa hii familia, unayetesa hao watoto. Namuona mwingine wa watoto wako, unalia kwa ajili yao, unalia kwa ajili yao kwa sababu ya tabia zilizowavaa. Hizo tabia zilikuwepo kwenye familia. Kuna ulevi uko kwenye familia, unafuatilia hao watoto. Haya, kitovu cha ulimwengu wa roho uliyebeba hiyo asili mbaya, katika, toka, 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 achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sadaka yako juu.
Yes.
Inua sadaka yako juu.
Karabasanda.
Inua tu sadaka yako juu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Yes.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana.
Yes.
Sema ee Yesu.
Hey Yesu.
Sema tena ee Yesu.
Hey Yesu.
Ulimsaidia Gideoni aliyekuwa ananuka umasikini, kwa sababu ulipopita karibu naye ulimkuta akigaagaa kwenye damu yake.
Ulimsaidia Gideoni aliyekuwa ananuka umasikini, kwa sababu ulipopita karibu naye ulimkuta akigaagaa kwenye damu yake.
E Yesu, ulimwambia Gideoni alete sadaka.
Ee Yesu, ulimwambia Gideoni alete sadaka.
Kupitia ile sadaka ulishughulika na Miungu ya Baali nyumbani mwa baba yake.
Kupitia ile sadaka Na miungu ya Baali nyumbani kwa baba yake.
Nami jioni ya leo kwa imani nimekuja na sadaka, ninaiunganisha na sadaka kuu ya damu ya Yesu, Ninaiendea asili ya kuzaliwa kwangu, ninasemesha hiyo asili iniachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kila sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za giza kuipa nguvu hiyo asili ya kuzaliwa kwangu, ninaamuru hizo sadaka zifutike, ziachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ee Yesu, pokea sadaka yangu, pokea na maombi yangu, na kuanzia leo unifanye mpya, nipe hatua mpya, nipe kuendelea mbele, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema amen.
Nami jioni ya leo, kwa imani, nimekuja na sadaka, ninaiunganisha na sadaka kuu ya damu ya Yesu. Ninaiendea asili ya kuzaliwa kwangu. Ninasemesha hiyo asili iniachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kila sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za giza, kuipa nguvu hiyo asili ya kuzaliwa kwangu, ninaamuru hizo sadaka zifutike, ziachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, pokea sadaka yangu, pokea na maombi yangu, na kuanzia leo unifanye mpya, nipe hatua mpya, nipe kuendelea mbele, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Nikuombe kesho ujiandae kwa maombi, na ukiweza andaa sadaka yako nzuri kabisa, kwa sababu mara nyingi unaposhughulika na asili, tamani sana uachilie sadaka ambayo utaiona ina upekee ndani yake, kama ambavyo Gideon alipewa maelekezo, akaambiwa kalete sadaka, na akaambiwa kalete ng'ombe, na si tu ng'ombe, akaambiwa wa miaka 7, ng'ombe wa pili wa miaka 7. Kwa lazima kuwe kuna maelekezo. Sikilize tu Roho Mtakatifu atakupa maelekezo, na wewe inawezekana kuna mahali unatakiwa kuvuka. Sikilize tu Roho Mtakatifu atakusaidia. Na wewe unatufuatilia kwa njia ya mtandao, amini kabisa hakuna umbali kwenye haya maombi. Unganika pamoja nasi kwa njia ya sadaka pia, na umwamini Mungu atakuhudumia na wewe. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Pe Yesu makofi mengi mengi.